Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqil bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inshallah leo mimi sina mengi wala sina makubwa isipokuwa nakupa faida hii insha Allah, ichukue nenda kaifanyie kazi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakunyoshea mambo yako. Adhkari hizi tatu ukizisoma kila siku baada ya salatul fajr, basi riziki zako zitafunguka, mambo yako yatafunguka, biashara zako zitaenda na kila kitu kitakuwa sawa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo adhkari hizi tatu hakikisha kila siku lazima uzisome, udumu nazo kila siku baada ya salatul fajr. Mwenyezi Mungu atakufungulia riziki zako, atakufungulia maisha yako na biashara zako zitakuwa na baraka. Tumwombe Allah tufanyie wepesi inshallah. Adhkari ya kwanza, ukimaliza kusali swala alfajiri, soma uradi huu: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Upige uradi huu mara 110. Narudia tena, uradi wa kwanza: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Upige uradi huu mara 110 baada ya salatul fajr. Ukimaliza uradi huo sawa, soma uradi wa Nabiullah Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Na uradi huu upige mara 110 pia. Sawa, uradi wa pili wa mara 110. Kisha uradi wa tatu mswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Soma Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam mara 100. Kwa utamsalia Mtume mara 100. Nyuradi tatu hizi ukidumu nazo kila siku baada ya sala alfajiri, basi riziki zako zitafunguka, mambo yako yataenda vizuri. Ukimaliza kuleta uradi huu, nyuradi hizi zote tatu, kisha omba dua zako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akufungulie milango ya kheri, akufungulie milango ya riziki, akufungulie milango ya baraka na biashara zako ziende. Kisha ukimaliza hapo, toka nenda kwa ajili ya kufanya kazi zako na shughuli zako. Inshallah, mwachie Allah. Allah atakupa riziki sehemu ambayo usiyotarajia. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa fundi na mwingi wa riziki, basi atakupa riziki sehemu ambayo usiyotarajia. Ndio maana kuna bwana mmoja Misri ni mchuuzi, yani anauza vile genge lake anauza viungo vya mchuzi, mfano binzari, embe, nini vile viungo viazi, matata, vile viungo vya mchuzi ana genge. Kisha yule jamaa Misri pale kwenye genge lake mbele kaeka kibango hivi, kisha kaandika ujumbe kwenye bango lake akasema, kaifa akhafu birizq wa ana al-abdu razaq, yani vipi mimi nitaogopa kupata riziki hali ya kuwa mimi ni mja wa yule anaitwa Ar-Razzaq. Kwa riziki anayetoa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa akhafu birizqi wa ana al-abdu razaq, vipi mimi nitakuwa ni mwenye kuogopa kupata riziki hali ya kuwa mimi ni mja wa yule anaitwa Ar-Razzaq. Siogope kupata riziki. Kwa riziki ni kitu cha muhimu sana. Kwa dumu na adhkari hizi tatu kila siku baada ya sala alfajiri, ili uone mabadiliko na maisha yako yanavyokuwa mazuri insha Allah. Tumwombe Allah tufanye pesi. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Subhanaka wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.